Yangu Shetani hapa. Shetani, habari yako?
Mimi niko vizuri, nguvu ninazo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hivyo
Wahenga wanasema ukiwashindwa ungana nao. Simba wameshindwa kuwafunga mara sita, hatimaye wameenda kumtafuta Clatous Chota Chama wamrudishe kwenye imanya yao.
Kwanza Chama singerudi Simba, Yanga nisingemwacha. Kwa kuwa mimi nimemwacha, nataka amrudishe Simba. Wewe mtu ana miaka 50 kasoro, kashachoka, yaani mpira umeshamshinda. Si bora angemrudisha Miquissone kidogo. Miquissone kwao anapambana. Chama yule ni mtu ambao yaani jina ndio linawasumbua Simba. Ni Chama ana jina kubwa. Chama kaisha, sasa anaenda kufanya nini pale? Mtu kabisa kashaoza miguu. Yaani jamani, hawa watu wamekwisha kabisa. Injinia uso mtu mzuri, injinia ndio anaibabua Simba. Sasa wewe ngoja Chama kaanza kipindi, angalia watu walioanza Chama wote wapo. Tukimwangalia Unyango, tunakuja kumwangalia nani Wawa, wote wapo pale. Chama kashaisha. Sisi tulitaka kumpa mkataba miaka miwili ya, mmoja ya akasema miwili, tukamtupa kule. Kaenda Singida pale anasaidiwa na Aucho pale.
Lakini ameisaidia Singida Black Stars kuingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza.
Sasa tofautisha ka Singida ni kadogo na Singida pale aliyoisaidia ni Aucho. Yule Chama inabidi atengewe, aletewe, aweke. Lakini Chama ile nguvu ile speed anaweza akakimbia sekunde 3, yani anachoka, anaema kama mbwa. Chama angelikuwa ni mzuri, injinia angemkubali aende nani Singida Big Star. Ni mbovu, yani kwa kifupi wanamchukua marehemu wanamrudisha Makoro. Mimi naionea huruma ile timu jamani, ina washabiki wengi, lakini sasa imechoka, imeisha. Sasa wewe Mangungu anashindwa kumuomba Mo pesa, akaenda akasajili vyuma mfano kama Ghana kule. Unaona? Bora angetunyang'anya hata Kontabala pale au tungesikia akamchukua Mzize.
Lakini Kontabala nyewe si mmeachana naye?
Ah, biashara tunampeleka Singida bado.
Kopo.
Ah, hizi watajua wao, lakini Kontabala ni za nini? Sasa nataka niwaambie
Lakini za chini amekataa kwenda.
Hawezi kwenda pale, kuna kitu. Yanga kuna kitu. Yanga kuna kitu. Mimi nataka niwaambieni wana Simba wakatai kabisa, tena waraani, tena wasema a'udhu billahi minashaitani rajim. Hatumtaki Chama. Chama anakuja kuiharibu timu. Ni mbovu, kazeeka. Ana uwezo wa kula hata robo tatu hawezi. Mtu gani yule? Yaani Chama sasa hivi inabidi aende akalime kwao huko. Kashaisha, kachoka kwisha kabisa.
Kwa hiyo mganga na shetani wanataka kusema kwamba Chama ni mfuko, hafai kuchezea Simba Sports Club.
Yaani Simba, tuongee kikweli, Simba ni timu kubwa, sio wachezaji, kijina. Ni timu ambayo imepambana. Au nakupa mfano, ni sawa na Saida Karoli au Mr Nice. Wana majina makubwa sasa hivi, unavyoifanya ni vidogo. Lakini leo hiyo ukimuita Mr Nice hapa kila mtu anamjua, lakini akianza kuimba nyimbo za sasa hivi hazieleweki. Lakini akiimba na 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 ndo watu wanashangilia. Chama kafanya makubwa.
Ndio maana wanataka
Sasa hivi hamna kitu.
Ndio maana wanataka kumrudisha.
Nakwambia hivi, aliyoyafanya yameshaisha kwenye magoti, kashazeeka. Sasa tunarudiani tena. Wewe mtu ana miaka 59. Bayeti 49, kasoro moja afikisha 50, anaweza akafanya mpira.
35 bwana.
Ndugu mwandishi wa habari, amezaliwa 89 yule. Chama, nyimbo ya Diamond ndio kamwambie inatoka, alikuwa na miaka 37 mpaka ile nyimbo ina miaka 20, piga mahesabu ana miaka mingapi?
Unataka kusema?
Nyimbo ya Diamond ndio kamwambie, alikuwa na miaka 37. Sasa hivi ana mingapi? Kwa kuwa nyimbo ya Danania haloma lati kama hivyo na ilikuwa inatoka, ndo Max Nzengeli anazaliwa. Sasa hivi nyimbo ina miaka 19. Kwa hiyo Max Nzengeli ndo wadogo wale watoto wanaokimbia kimbia.
Zingine 19 sasa.
Mtoto mdogo kabisa, mtoto dogo kabisa yule hajui chochote.
Unataka kusema kwamba kati ya Jean Charles Ahoua na Chama bora Jean Charles Ahoua abaki.
Ahoua kidogo yale macho yake na kidogo anapambana, japo naye ni marehemu. Lakini kidogo naweza nikampa Max kwa kidogo anaweza akapiga pembeni. Ila Chama anafia barabarani, Chama kashakuwa fisi. Kachoka, anataka dakie, mdakie Simba anakula. Yule ni fisi kaisha. Kwa hiyo Simba inaenda kuharibika kabisa. Na sisi tulikuwa tunaipiga nje ndani, tutakuwa tunaigonga mengi. Sasa Chama naye ni mchezaji. Ukiangalia hata shape imeisha kabisa.
Sasa mazoezi makali Singida
Hakuna cha mazoezi, wewe mzee utafanyisha mazoezi. Wakina Saidia walijua mapema wakakimbia na uzee wao. Sasa haya ndo tu Chama yuko pale, alafu tukutane mwezi wa 3. Alafu eti Chama yuko mle. Alafu pale kuna ukuta wa mama Jobu na Baka pale. Nondo Mwamnyeto karudi. Yanga inakuwa hatari. Bingwa, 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 bingwa.
Injinia huyu. Mimi nataka niwaambieni wana Yanga. Kuna vitu viwili nataka tuvifanye. Unajua sisi wana Yanga tuna roho mbaya, mimi naongea ukweli. Yanga tuna roho mbaya sisi washabiki. Haiwezekani kipindi cha Mayele, Mayele kafanya makubwa. Tulimpa ng'ombe Mayele. Sasa mtu kama Pacome Zouzoua anafanya makubwa kuliko Mayele. Tumempa nini? Mimi nilikuwa nasemaje kila mwana Yanga. Huyu Mayele kama vipi nini tumpa hata kidogo hata wake zetu.
Yeah?
Sasa Mayele tumempa ng'ombe, Pacome tunampa nini? Kila saa Pacome, Pacome tunaishia sauti. Mayele mbona tumempa ng'ombe, Pacome na Mayele nani bora? Pacome ni bora. Wana Yanga wote Tanzania. Huyu Pacome tumpe mpaka wake zetu.
Acha basi.
Naongea Kiswahili kizuri.
Upo tayari wewe kumpa mke wako?
Mimi Mama Rabi ati kabisa na uzazi wa mpango atoe. Mimi nisikie Mama Rabi anasema Pacome kanipa mimi, namwambia una akili. Kile kitoto kitakuja kunisaidia baadaye. Tanzania hatuna vipaji. Jitu kama Pacome wanaliachia achia. Ningelikuwa kabisa mimi na uongozi serikalini, ningesema Pacome atembee kila nyumba, wanaume watoke, Pacome afanye kazi. Ila tukipata vile vitoto baadaye vile tutetee kombe la dunia. Pacome, Pacome, Pacome. Yanga raha.
Wewe ndugu yangu shetani wa Yanga unataka kusema kwamba Clatous Chota Chama hawezi kuwasaidia Simba kuingia hata hatua ya robo finali ya Champions League.
Hawezi na hawezi. Ila Chama ana muonekano. Chama ana kitambi. Chama ana jina. Ila kimiguu hana chochote. Kashaisha. Na huo mpira kaja kumalizia Yanga. Tumemchezesha msimu mmoja tumetupa matapishi yale. Sasa ataenda kufanya nini? Bora hata Miquissone kidogo au Saidoti Bazoki. Bora Chama nani wawa. Chama kaisha. Chama kazeka joint yali bamia. Chama amempaka mpaka mke wake kamkimbia, sio kwa ajili ya hela. Watu wameshajua kamkimbia kwa ajili, anaenda kwa vijana. Kuisha kitu, hamna kitu mle. Labda wanataka wauze jezi. Kama wanataka kuuza jezi ili waziandike Chama sawa. Kwa kuwa Chama na Diamond wanalingana majina. Lakini kwenye uchezaji Chama kazeeka. Wewe mzee Mpili na Chama nani ana nguvu? Mzee Mpili sana nguvu kidogo kuliko Chama. Chota Chama.
Acha basi.
Mzee Mpili ana nguvu kuliko Chota Chama. Mimi nataka niwaambieni wana Simba. Wana Simba wanasumbuka kabisa bure. Kuna mtu mimi alinipiga goli moja hapo kwenye timu ya urafiki. Huyu mtu bora akamweka pale namba 9 awasaidie, sio nyingine Dr. Mo. Bora akaisaidia Simba.
Dr. Mo Muhammad.
Huyu mchezaji yule alinigonga mimi kwenye mechi ya urafiki. Sasa wanamwacha Dr. Mo kabisa.
Unataka kusema Dr. Mo anatakiwa aingie bana.
Bora awe mchezaji kabisa.
Na Dr. Mo aliomba kwamba dabi bana, sisi na Dar es Salaam Young Africa tunaomba sisi mashabiki tuicheze.
Ni kweli, lakini wangemsajili akacheza kule kukubwa. Ila tuongee ukweli ndugu mwandishi wa habari. Hii taarifa iwafikie. Timu ambayo imechoka. Timu imeisha. Simba. Wewe jiulize, kapigwa nje ndani na Yanga. Klabu bingwa na kombe moja, ana nani? Goli moja. Ana lolote lile. Hayo jezi zimeshuka. Ni kitu gani watu wanajivunia Simba? Mangungu anakula hela, Mo kafilisika. Yaani hii Simba imekwisha.
Mbona kafilisika wapi bwana? Na mbona unazusha?
Mwambie basi sisi ndio tunaojua. Sasa hivi Mo anaokota makopo.
Ah!
Anaokota makopo sio kwa makopo kabisa. Yaani anaombaomba matajiri. South Africa, yule rais wa South Africa anamuomba hela. Kaisha yule.
Acha basi.
Lakini GSM juzi anapigiwa simu, njoo punguza hela, benki zimekuwa nyingi, watu waweke hela. Unaona? Nakwambia ndugu mwandishi wa habari bwana, hiyo ni comedy lakini nafurahi sana. Unajua sisi wana Yanga, furaha yetu kubwa ni kuona Simba inatetereka. Wanavyolalamika mtandao, Simba Simba, sisi ndio furaha yetu. Sasa hivi watu wanasema eti kitu cha kwanza duniani kwa starehe ya kwanza. Eti si hiyo sio starehe. Starehe ya kwanza ni Yanga inavyopiga pasi. Ushai kukaa kwenye kitu kuona Max Nzengeli anavyokimbiza. Pacome Zouzoua anaingia kwenye mdomo wa mamba. Pacome Zouzoua ana chenga zake zinaitwa sungura mjanja. Zile akizipiga akiweka anampigia Mzize, Mzize anamalizia. Alafu washabiki wa Yanga tukawa tunashangilia. Go! Wa Simba. Oh! Kuna nini pale?
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru pia, ila Mapinduzi tunaenda kuleta kombe. Mapinduzi tunaleta kombe.
Mapinduzi?
Tunaleta kombe. Naweka hadi.
Weka hadi.
Naweka hadi.
Weka hadi.
Hii hapa. Hii hapa hadi hii hapa. Ngoja leti hii hapa. William iko wapi hapa? Wewe kwa akili yangu timamu. Jumanne Muliro, kamanda wetu ndio tuletea usalama. Wewe ndio ulete usalama, vibaka majambaza hakuna. Sasa hivi kuna amani ya kutosha. Jumanne Muliro mmoja sasa komando milioni 10 wa Kimarekani. Hilo swala usije ukaliingilia. Naweka hadi.
Weka hadi.
Kama Yanga ataleta kombe la Mapinduzi Tanzania kwa kikosi cha Yanga kilivyo bora, naomba shabiki wa Simba usiniogope mama, msiniogope serikali. Serikali msiniingilia masuala ya mpira, acha. Naomba shabiki wa Simba achukue nyundo ile. Unajua ile nyundo ya kupiga mawe, ile nyundo. Hiyo nyundo hiyo waniweke kwenye lami, unajua lami?
Wanipige kichwa ambako ubongo utoke uruke pu kupu kupu mpaka nitoke ubongo. Na hilo swala kamanda wetu Jumanne Muliro usiliingilie tena, achukue kichwa changu Jumanne Muliro aseme ah, ulikuwa na utani wa jadi, zikeni huyu mtu. Kama Yanga sitaleta kombe la Mapinduzi.
Kama Yanga hataleta kombe la Mapinduzi,
William wa Simba yeye ndo apige kichwa changu, wanitoe ubongo. Nasema hivi, Yanga isipoleta kombe la Mapinduzi, naomba shabiki wa Simba achukue spoko waweke kwenye moto iwe nyekundu, wanitoboe macho niondoke duniani kabisa. Mama yangu mzazi akisema mwana wangeke bamkora kofi, mwanangu Rabi atakisema baba yangu amemuua sana, tafutie na daftari ngumi. Kama Yanga sitaleta kombe la Mapinduzi, bingwa kule leta kombe GSM la Yanga raha, watu na mifuo unaona. Kwa nini nilikuwa nimekonda mwanangu, lakini baada ya
Acha basi.
Tunafurahi mwanangu yani. Ndugu mwandishi wa habari, utamu huko Yanga. Yaani ukisikia sukari na asali iko Yanga pale. Simba kuisha. La mwisho, Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, naomba shabiki wa Simba wote duniani uwabadilishe wawe mikate. Alafu sisi washabiki wa Yanga tuwanywe chai. William wa Simba ndo aanze kuwa mkate, alafu mimi ninywe chai.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru sana.